Bao la asubuhi. Tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yetu ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Ukipigwa vita hata na watu ambao ni marafiki wa karibu, mwanaweza kuwa hata jamaa na marafiki, fahamu fika una nyota. Makala haya niliandika mwaka wa 2019, mwezi ukiwa ni wa Oktoba, msikilizaji, tarehe 29 mwaka wa 2019 ndipo niliandika makala haya. Ni miaka imesonga. Kila mtu ambaye nyota yake inawaka lazima awe na adui ama maadui wa kuipinga. Ukiona hauna anayekupiganisha, ukiona hakuna anayekusema mabaya katika vikundi vya watu, ukiona usengenywi, iwapo hakuna anayekukejeli na kukejeli mipango yako au kupinga mipango yako, jua hauna nyota. Ukiwa na nyota, lazima watainuka watakaoipinga na lazima nyota yako itapigwa. Yusufu katika kuinuka kwake alikuwa na nyota, alikuwa na maono, alikuwa na maono msikilizaji, na maadui ndugu zake walioipinga maono yake waliinuka na vikwazo vingi kuzima maono hayo. Mke wa Potifa naye alijaribu kuzima hiyo ndoto, lakini Mungu ainuliwe. Walipofikiri wanamuuza Misri kuzima ndoto yake, ndipo waliposindikiza hatima yake kwenye kusudi la Mungu. Kuna watu leo watakufanyia vitu wakifikiria kwamba wamekuondoa kwenye mstari, wamezima taa yako isiwake, kumbe wanakusaidia ufike haraka. Niliandika makala haya sikuwa nimefukuzwa kazi. Nilifukuzwa kazi tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Makala haya niliandika mwaka wa 2019 tarehe ikiwa ni 29 Oktoba. Ana alidharauliwa na mke mwenza Penina pasipo kujua Mungu ana mpango naye. Ana aliomba mtoto, naye Mungu alikuwa anataka nabii. Huyu Mungu ni Mungu wa miujiza. Ana aliomba mtoto, Mungu alikuwa anataka nabii. Labda ningeenda kwa kifupi tu kwenye bao la asubuhi. Endelea kumtumainia Mungu kwa lolote unalolifanya maishani. Leo hii iwapo hauna maadui, fahamu fika kwamba ndoto yako ilizimwa kitambo. Iwapo hakuna anayekupiganisha, fahamu kwamba ndoto yako, maono yako yalishanyongwa kitambo. Adui anajua kunusa ukuu. Adui anajua kunusa ukuu. Heri mtu yule ambaye ana matumaini, ambaye ameweka matumaini yake kwa Bwana. Ni kama mlima Sayuni ambao hautayumbishwa katika majira anayopitia, kwa sababu utadumu milele. Utadumu milele. Na hilo ndio bao la asubuhi.